Kusema kwa saa hii viongozi ambao tumeona kutoka hivi majuzi ambao wamesimamia hiyo kiti ya African Union ni wanafiki, hawana haja kupigania kulingana na ile matumuni ya African Union. Nataka nichukue nafasi hii kwa mada ambayo inasema, je, Raila akienda huku akifaulu ama asipofaulu faida yake itakuwa ni nini? Mimi kulingana wakati wangu tulikuwa nasoma kwa shule, kabla haijaitwa AU ilikuwa inaitwa OAU, na capital city ya OAU ilikuwa Addis Ababa mpaka saa hii. Na ukifuatilia matumuni ya kuwekwa kwa OAU, nafikiri if I'm not wrong ilibuniwa mwaka wa 1945 baada ya vita vya pili vya dunia, na kulikuwa na kuna matumuni fulani fulani ambazo ziliwekwa. Moja wao ilikuwa ni kupigania nchi za Afrika, ambayo kwa mfano kama kuna nchi yoyote ambayo inajipigania kujitawala ama kupigania kupata utawala ni kazi ya OAU, mambo ya usalama, mambo ya njaa na mambo mengine mengine. Na ndio tunaona wale wasimamizi wa OAU, Organization Africa Union, kabla haijaitwa African Union, walikuwa na utu, walikuwa ni watu ambayo wanajali watu wao, wanajali Waafrika wenzao. Lakini sasa mimi nataka kusema kwa saa hii viongozi ambao tumeona kutoka hivi majuzi ambao wamesimamia hiyo kiti ya African Union ni wanafiki, hawana haja kupigania kulingana na ile matumuni ya African Union, wako tu pale kwa sababu ya kuweka pale. Sasa mimi mtazamo wangu kulingana na mada ya siku ya leo, mimi naona hata kwa maombi ya jana, ingawa mliomba, mimi ninaona hakuna chochote itafanyika, hakuna faida. Kwa ufupi, nataka niseme namna hiyo, kwa sababu ni interest ya mtu sasa, badala iwe ni faida kwa Afrika yote, kwa Afrika yote. Kwa mfano, tumeona jana kulikuwa na mzozo hapa Democratic Republic of Congo ambao inahitaji African Union wafuatilie mambo kama hiyo na watatue hiyo vita na wachukue hatua yote, lakini hakuna kitu imefanyika. So the same thing according to me kama member hapa, mi naona Raila kufaulu pale hakuna chochote atakuja kufanya kulingana na African Union. Asante sana Mr. Speaker.
Welfare si ya Baingo, kabila yote iko hapa. So make sure nenda muone treasurer, ujiandikishe, tutembee pamoja. Na waliokuwa na mchango wa chaka jana wameshukuru. Kuna kijana amesema na mchango wako kuweko jana. Kama hukuweko jana, muone bwana secretary, mpe mchango wako. Kesho ni siku yako pia, tutakuchangia kwa dakika 2.
Asante sana bwana Spika. Tukienda kwa motion, Raila Amolo Odinga apite asipite, hakuna manufaa kwetu. Kwangu binafsi sioni manufaa. Yeye anaenda huko binafsi, na akipata amepata binafsi, na kama atachirika atachirika yeye mwenyewe. Na
Bwana Natembeya, pesa ya Wakenya imetumika kuuza Raila zaidi ya bilioni kadhaa.
Ndio bwana, pesa ya Wakenya imetumika kwa vitu mingi. Imetumika kununua dia kasibike wa Kenya, imetumika so usiniambie ati pesa imetumika, tulikuwa tunajua lazima itatumika. Na pesa ya Kenya hutumika kwa vitu zenye haziwezi leta manufaa. Kitu ya kwanza, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuona possibility yake kupita kweli ni ngumu. Cause kitu ya kwanza ametoka kwa ile nchi ambayo iko most corrupt, ikiongozwa na rais mwenyewe. Number one kwa ufisadi. So hata hao wenzao watakuwa wanamuona kama unatoka kwa nchi za ufisadi, tutaingiza ufisadi huku kwetu. Kitu ya pili, Raila Amolo Odinga mwenyewe alitusaliti sisi wenyewe kama Wakenya. Na kama alitusaliti, mbona sisi tumwombee mazuri tu? Oh, lazima nisulubishe mpaka nimwambie atapita? Hakuna bana. Hakuna, wacha nimwambie ukweli. Mara ya kwanza alijiunga na Uhuru, unga ikapanda ikafika 250. Amekuja akajiunga na Mheshimiwa William Ruto, maisha ndio hiyo imekuwa magumu mpaka watu hawasahani.
Sasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga apite asipite ni kwa ajili yako. Hata mimi naomba wenda asipite akuje hapa tuchekeana. Tumwambie ulifukuza Rigathi Gachagua, sasa wewe ndio huyu hapa. Ulifunja ndoa ya William Ruto na Uhuru Kenyatta, ukafunja ndoa ya Rigathi Gachagua na William Ruto, sasa pia sisi tutakuchekelea. So usiturubishi lazima tuseme Raila Amolo atapita. Akianguka sawa, akipita sawa. Na akianguka, akirudi hapa, harufu yake saisi haina ladha. Saisi hawezi kuja hapa tena tuconfuse aseme ati wewe unga Kalonzo Musyoka, unga William Ruto, hapana. Ni watu wenzetu, kama wataenda hivi waende hivi. Kwanza nataka kwa ni wenzetu wa Nyanza wamesema kianguka, hao wanataka kutii na William Ruto. Na wenzetu wa Nyanza wanaongeanga ukweli. Vile Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alisukuma huyu mzee, sasa akaanguka. Si watu wa Nyanza wakasema basi wewe Flores, wewe ni adui wetu. Na mpaka sasa hivi wamechukia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sasa akianguka wenzetu watafunguka akili, tutashirikiana nao kupeleka Mheshimiwa Rais nyumbani. So wache iende hivyo vile itaenda, ili sisi na Wajaluo tuungane pamoja, tutengeneze nchi, tutakuwa kiongozi mzuri. Asante sana bana.